Wapendwa, tunazo hoja mbalimbali za kimsingi za kitheolojia na hoja za kifalsafa, na hapa nitazungumza juu ya falsafa ya maisha, life philosophy, falsafa ya maisha, na nitajitahidi kusummarize kwa muda ule ambao nimepewa kutoa mada hapa juu ya falsafa za maisha. Na nimesoma katika kitabu cha Biblia, kitabu cha Wafalme wa Kwanza ni habari za mwanamke Mshunami, habari za kitabu cha Wafalme wa Pili ule mlango wa 4 mstari wa 8 mpaka wa 37 ni habari za mwanamke Mshunami na Elisha. Lakini Mwanzo ni habari za Ibrahim na Isaka, habari ya Ibrahimu ya kwenda kutoa sadaka. Sikusoma kile kitabu cha tatu kwa sababu ya muda. Samueli wa kwanza ule mlango wa 25 mstari wa kwanza mpaka wa 35 ni habari za mwanamke Abigaili. Ni habari za mwanamke Abigaili. Sasa kwa haraka ukijaribu kuangalia maandiko haya ambayo nimesoma na ukajaribu kuangalia na kikao hiki au faragha hii ya wanandoa, pengine nilipaswa kuzungumza kusoma pale kwenye bustani ya Edeni, Hawa na Adamu, au ningepaswa kusoma mistari fulani inayozungumzia juu ya ndoa. Pengine hata mimi nilidhania hivyo, kama wewe unavyodhani na mimi nilidhania hivyo hivyo, lakini badala yake Mungu ametutuma kwenye hayo maandiko, na ukajaribu kuangalia haya maandiko unaweza ukapata kuangalia alafu usione connection. Lakini kwa sababu mimi ni mchungaji, ni mtheolojia na mfalsafa, ninakuvuruga kama chips mayai, baadaye nitakukusanya kama chapati na utakusanyika. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Haleluya. Kwa hiyo nitakuwa na muda mfupi wa kufanya presentation hapa. Hii ni faragha ya heshima sana, Marriage Retreat Night, ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo nitakuwa mtu wa ajabu kama sitaleta kitu cha heshima hapa, na kwa sababu ndoa lazima iheshimiwe. Biblia imeamuru, ni amri, ni lazima kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yake yawe safi. Bwana asifiwe. Wapendwa, nina mada hiyo ninayozungumzia juu ya kudhibiti msongo wa mawazo katika familia au msongo katika familia, family stress management. Na hapa pengine nitazungumza sana juu ya msongo kidogo angalau, kwa sababu kinachosababisha ile soda sasa hivi inanyweka kwa ndani ya sekundi chache na kupaliwa kama alivyosema mchungaji Jeni, na kuambiwa hebu fanya haraka, chelewesha mimi na mambo na dili, kuna na mambo nafukuzia sijui nini. Ukiona tunashindwa kupata nafasi na faragha ya pamoja na ule upendo umeisha, ni kwa vile imeandikwa siku za mwisho kwanza upendo wa wengi utapoa. Kitu cha kwanza lazima ujue kwamba upendo una tabia ya kupoa, na kama una tabia ya kupoa, una tabia ya kupashwa. Kwa hiyo si kwamba mume wako ameharibika au mke wako ameharibika, ni upendo umepoa. Na kipashio cha kupasha, nyie wa mama wa siku hizi mna microwave, sijui mnatuambia microwave. Hii ndio microwave ambayo mchungaji Jeni ameiandaa. This is a microwave ya kupasha ule upendo ambao ulikuwa umepoa. Na kama unabisha, subiri baada ya ubwabwa, alafu this night utaelewa kama this is very special night kwenye maisha ya kwako. Sema amina. Kwa hiyo kinachosababisha upendo kupoa ni msongo wa mawazo. Na msongo wa mawazo uko ulimwenguni, kwa sababu ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Sasa nataka kuzungumza kidogo juu ya falsafa za maisha au life philosophy. Kitu cha kwanza kabisa ni nini maana ya msongo? What is stress, by the way? Ni nini maana ya msongo au msongo wa mawazo? Msongo wa mawazo ni jambo la kisaikolojia linaloweza kutokea ndani ya mtu kulingana na situation ambayo anapitia. Lakini msongo wowote wowote, au tunaposema stress, Ni hali ambayo isipodhibitiwa inazalisha magonjwa yasiyoambukiza, magonjwa ya moyo, magonjwa ya sukari, magonjwa ya figo na magonjwa yasiyoambukiza kama yanavyoweza kutamkika mpaka na kansa. Na haya ndiyo ambayo yapo mara nyingi kwenye ndoa, na haya ndiyo ambayo tunapambana nayo, na pengine tunaweza tukajikuta tunatumia gharama kubwa kwenye matibabu. Kwa ningekuomba utumie muda wako angalau kunisikiliza tu, ili niahirishe safari yako ya mwakani ya kwenda India na kuuza kile kiwanja ambacho mnacho pale kama asset. Are we together? If you want, yes. Kama hutaki kivyako vyako, lakini ukinisikiliza, bora kinga kuliko tiba. Bwana asifiwe. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi kama unanielewa sawa sawa. Ndiyo. Na kwa sasa haijalishi nyumbani tumeacha madro mangapi yenye dawa ngapi, na nyingine umekuja nazo hapa, na bahati nzuri kuna maji, tafadhali uangalie saa yako, saa ikifika umeze dawa, kwa sababu wengine tushapata masukari, tushapata mapresha, tumeshapata mashida ya figo, tumeshapata mambo mengi kwa sababu ya stress ambazo tunakutana nazo. Na hapa hatuzungumzi kuondoa stress, tunazungumza namna ya kudhibiti stress, kwa sababu stress huwezi kuiondoa, lakini how to manage family stress. Sasa ninapozungumza juu ya falsafa ya maisha, nazungumza juu ya kwanza ni nini sababu ya msongo? Kwa nini msongo? Kwa nini? Na hapa nitazungumza the impact of stress. The impact of stress, very positive. Kabla sijazungumza negativity zake, very positive. The law of nature, kulingana na sheria ya asili duniani, msongo ndio kitu pekee cha kuzalisha mambo duniani. Msongo. Au tungesema pengine dhiki, au tungesema wakati mwingine hard time. Lakini tunapozungumzia the impact of stress, kila kitu kizuri kinazaliwa out of stress. Kutoka ndani ya stress ndio vitu vizuri vinazaliwa. Mama yoyote, na wamama mko hapa, na bahati nzuri nazungumza na wanandoa, ili uitwe mama lazima upate stress ya miezi 9. Uache kula chakula cha kawaida uanze kubugia viporo, uache kula chakula cha kawaida uanze kubugia udongo na mkaa na kutapika na kizunguzungu na hasira. Lakini hiyo stress ndio imekusababisha kuitwa mama fulani leo, na una mtoto wako mzuri msichana na mvulana ambaye Mungu amekupa. Lakini kila kitu kinatoka ndani ya stress. Hakuna kitu kinazaliwa nje ya stress. Na ukikosa stress hapa duniani, wewe sio mwanadamu wa kawaida, kwa sababu pia hauwezi kuishi bila stress. Na stress zinatofautiana. Hata kwenye ndoa kuna mtu mmoja ambaye ana stress kwa ajili ya familia, ana stress ya ada, ana stress za bili za viwanja, ana stress za family project, ana stress mwenyewe ya yeye mwenyewe kusoma, ana stress kazini, ana stress za kumtosha. Na tuna stress. Hata mimi kuwepo hapa si raha, hii ni stress. Ningepaswa kuwa nyumbani sasa hizi, nilikuwa na mambo yangu, lakini mchungaji Jeni alikuja kunichukua, na yeye alipokuja kunichukua kunialika nije hapa, na yeye alikuja akiwa na stress mbaya vibaya mno, alikuwa amevurugwa vibaya mno. Sikuwahi kumuona akiwa amevurugwa namna hiyo. Lakini kwa stress ya huyu dada, wewe leo unapata maji, hebu kunywa na soda basi nikuone ukinywa. Bwana asifiwe. Hakuna kitu kinazaliwa bila stress. Kwa hiyo stress ni ya msingi sana kwenye maisha yetu, na madaktari walioko hapa wanafahamu ya kwamba ni kwa njia ya stress peke yake tunakoweza kutimiza ndoto na maono tulionayo. Na tuna stress nyingi katika familia, lakini sasa hapa tuseme kuziondoa, tunasema how to manage, namna gani ya kudhibiti hayo mastress tuliyokuwa nayo ya ofisini, ya kazini, kila mahali pana stress yake. Ukiwa padri ukasema siowi siolewi, lakini kwa vile kuna Utajikuta kwamba unakutana na stress. Ukienda parokiani utakutana na stress. Ukiwa na mapadri wenzako ndio utagundua kwamba hata yale uliyoyaona huko nje ukafikiri kwamba sister akivaa kilemba wote ni malaika, au akiwa wachungaji kama hapa wamevaa kola wote ni malaika. Ukifika utakutana ni wanadamu na watakutengenezea msongo wa mawazo. Kwa hiyo hakuna mahali ambapo hakuna stress. Hakuna maisha yasiyokuwa na stress. Lakini stress ni ya muhimu sana, kwa sababu kila kitu kinazaa na kinazaliwa kwa stress. Mwaka huu wale wakulima wa maembe watavuna maembe sana. Maembe ya mwaka huu yatazaa sana na yamezaa. Hata mimi shambani kwangu yamezaa. You know why? Kwa sababu maembe yanahitaji stress. Mwembe ili uzae unahitaji ardhi iliyo na jua. Mizizi ikiunguzwa, taarifa inakwenda kwenye matawi ya kwamba inavyoonekana tunakauka, kwa hiyo zalisha mbegu ili kizazi kisiteketee. Ndio mwembe unatoa maua, ukitoa maua, jua likiongezeka unazaa matunda mengi ili kwamba ubakize kizazi. Sasa wewe nenda kaoteshe mwembe kwenye garden yako nyumbani, mwagilia maji kila siku, uone kama utazaa. Utaishia kukemea mapepo, utafikiri kama mwembe huo una jini, lakini hauna utasa wala jini. Mwembe ulioko kwenye garden unaomwagilia maji kila siku hautakaa uzae. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi, kwa sababu mwembe unahitaji stress. Ukiondolea stress, unabaki pale kwa kurelax. Kwa hiyo pia maisha ya kawaida ambayo yanakuspeed up lazima uwe na stress. Kuna watu wameondolewa hapa kupelekwa Dodoma, wameacha waume zao hapa wameenda Dodoma, wameacha wake zao hapa wameenda Dodoma. Ni stress ya kazi, maisha, na huwezi kuacha kazi. That is the order. Hiyo ni order, lazima uende, unataka au hutaki, lakini lazima uende. Na wengine wanaendesha hata kwa uchovu, wakijaribu kukimbia kuja kuona familia, wengine wamepata accident barabarani na vitu kama hivyo. Lakini haya ni maisha, na mchaka mchaka wa maisha lazima uendelee. Sasa mabibi na mabwana, sina nafasi ya kuzungumzia hapa ya kwamba kwa nini msongo wa mawazo, lakini msongo ambao haukuwa managed, haukuweza kusaidiwa vizuri au haukuweza kudhibitiwa vizuri, ndio hapo niliposema ya kwamba unaleta madhara makubwa katika maisha ya kwetu. Sasa ninaporudi kwenye mada ya family stress management, kinachosababisha msongo katika familia na hasa kwenye ndoa, kwanza kabisa kuna majukumu ya malezi, uzazi na malezi. Mlipooana mlikuwa wawili kwa figa, kwa kila kitu, lakini mara baada ya ndoa na tunapoomba Mungu atupe watoto, kuna vipindi ambavyo vinapita hapo vya stress ya miezi 9 9. Sasa kuna wakati mwingine pengine umeshapata stress. Mimi na mke wangu tuna watoto wanne. Mtoto wetu wa kwanza anaitwa Ngaya, wa pili anaitwa Blessing, wa tatu anaitwa Mission na wa nne anaitwa Vision. Tuna wasichana watatu na mvulana mmoja. Kwa hiyo mke wangu na mimi tumepata stress ya miezi 9 mara 4. Mimi sijui ninyi mmepata mara ngapi. Hapo nakumbuka kuna wakati nilikuwa nimetoka kwenye mkutano wa Injili, nimetoka Dodoma, nimehubiri huko, nimepinda vibaya mno. Na nimempigia mke wangu simu nakuja. Na alikuwa ni mtoto, alikuwa mjamzito mtoto wetu wa pili sijui au ni wa kwanza, sikumbuki vizuri. Ni wa kwanza. Na akaniambia sawa, karibu, nimekumisi nani hivyo. Alikuwa ni mjamzito wa miezi 9, miezi 7 hivi au 6. Kwa hiyo nimekuja nyumbani, nikafika haraka sana, nikaenda nikajiandaa, nikakimbilia mezani. Nilipofika sikuamini nilichokutana nacho. Nilikutana na kiporo kimechacha kina fungus. Kiko hapo mezani, karibu. Alafu yeye anakula vibaya, ana appetite vibaya mno. Nikamwambia mbona kiporo kimechacha? Akaniambia kimechacha, mbona kinanukia vizuri hivi? Wewe kwako kimechacha. Nikajiuliza, ninaishi na mtu au zimwi? Nikamwambia si nilikwambia ninakuja? Akaniambia ndio, ninajua unakuja, lakini karibu. Yaani unajua tulibishana masaa mengi. Kwa neema tu ya Mungu, hekima ya Mungu ikaniambia unayebishana naye naye hayupo. Angekuwa na akili zake asingekula udongo huyu. Unajua, unaweza Hata juzi kuna ndoa moja ilikuja ofisini kwangu. Yule mama ni mjamzito, ana miezi 8 inaenda 9 sasa karibu. Alafu mume wake ametimka nyumbani, ameondoka. Alafu yule mama akaja kuleta mashtaka. Mama mjamzito, yani kwanza anavyoongea na mimi ameleta mashtaka, ana hasira vibaya mno. Na mimi nikamsikiliza yule mama, nikampoza, akaniambia nataka sasa hivi umpigie simu. Mwisho nikamfanyia counseling mwanzo mpaka mwisho. Na nikagundua yeye kikubwa kabisa ni hasira, na kilichomuondoa mume wake nyumbani, mume wake ameshindwa na hizo hasira, anaona atakuja kumpiga ngumi moja tu, alafu itakuwa ni badala ya operation. Watagawana majengo ya serikali, Muhimbili na huyu magereza. Stress. Lakini wanatarajia mtoto. Kwa hiyo baadaye nikaongea na yule baba, akaniambia mchungaji, yaani hiyo ngoma sio hata kidogo. Sijawahi kukutana na ngoma kama hiyo. Akikasirika anatafuna godoro nga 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 hivi. Ananiambia sijawahi kuona kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi nimejiepusha, niko kwa mama yangu, yani hapa nilipo niko chimbo. Lakini mwambie nampenda. Ila ninaogopa tu madhara yanayoweza kujitokeza. Kwa hiyo nikamfanyia counseling, na bahati nzuri wachungaji na mapadri tumefundishwa namna ya kufanya counseling zinapotokea mazingira kama haya. Lakini pia usije ukaamua kukaa kikao kabisa, kikao unamweka pale mama mjamzito na mume wake, mna kikao cha ugomvi, mtaamua kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mwisho wa siku nikazungumza na yule dada, nikamuelewesha kama una matatizo ya hasira, na hii hasira ni moja ya hali inayokupata kwa sababu ya hali ulionayo. Siko hapa kufundisha stress, niko hapa kufundisha juu ya kumanage, how to manage. Kwa hiyo tuna mambo mengi ambayo tumekutana nayo, lakini sasa hapa tumetoka kwenye malezi. Malezi hayajaisha. Nampeleka mtoto shule kwa gharama kubwa, anafeli. Akifaulu ni neema ya Kristo. Lakini sasa hivi wengine wamefaulu sana mpaka university, amerudi tena nyumbani anavuta bangi, ana madawa ya kulevya. Can you imagine hiyo ndoa? Tangu wakati wa kutapika, kutafuta ada, pressure za kusumbuana ada, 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 wakati wa Januari. Wakati wa Januari mwezi wa 12 tunaenda kwenye party vizuri sana. Januari ikifika, balala kila mzazi na mlezi. Stress ya ada imeanzia hapo. Una watoto wawili, una mmoja, una watatu. Na wale wachekechea nao wa sasa hivi wanalipiwa, unajua mwanafunzi wa pre-unit analipiwa very expensive kuliko university, you know? Mwanafunzi wa chekechea ada yake ni kubwa kuliko ya chuo kikuu. Sijui kama umewahi kufikiri kitu kama hicho. Sasa leo tuna stress hizo za ada, Januari, stress za ada, upambane nazo zote, usomeshe mtoto, alafu baadaye pia asiende kwenye ile njia ambayo umedhania. Mwingine anakuletea msongo wa mawazo. Moyo ni ule ule, hauna moyo wa chuma wala wa glasi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo wapendwa, tumepitia na tunapitia mapitio magumu kwenye maisha ya kwetu. Lakini sasa dunia nzima kama vile haitoshi, tukapitia kwenye msongo mkubwa wa mawazo, stress ya dunia, world, huo uchumi mkubwa wa dunia nzima ambao umekuwa destroyed. Na tunazungumza juu ya the world stress economy, uchumi au ule uchumi ulioharibiwa, namna ambavyo dunia inapita kwenye msongo mkubwa wa kiuchumi, msongo mkubwa wa kifedha baada ya COVID-19, mazingira ambayo tumekutana nayo. Yote hayo ni maisha yale yale ambayo tunakutana nayo. Wapendwa, niseme nini juu ya msongo wa mawazo ambao haukudhibitiwa pengine? Moja ya mambo ambayo tunaweza tukayangalia kimsingi, kuna madhara makubwa sana ambayo tunakutana nayo leo. Madhara ya msongo ambao haukudhibitiwa ni pamoja na wakati mwingine, kwa sababu una msongo, hata ukienda kuchukua mkopo unashindwa kupata concentration au kupata vision. Kupata vision na mission, ile vision na mission ya ule mkopo, kwa sababu ya msongo wa mawazo ulionao unashindwa kufanya kwa faida kwenye maisha ya kwako. Kwa hiyo msongo ambao umekuwepo kwenye moyo wako, umeenda kuchukua mkopo, lakini unajikuta unaingia kwenye madeni.
Msongo ambao kudhibitiwa utakusababisha kuwa na hasira kazini. Unaondoka na hasira kitandani, unaenda nayo mpaka kazini. Uko kwenye hatua ya redundancy au kupunguzwa kazi au kufukuzwa, au unashindwa, unakosa ile good performance kazini. Na kwenye biashara unashindwa kufanya vizuri. Usiku unalala ukiwa unasonya usiku kucha, una hasira. Alafu ukifika dukani ndio unaenda kulala. Kwa hiyo unajikuta kwamba hauna good performance kwa sababu ya msongo ambao haukudhibitiwa na unatokana kwenye familia. Hapo nazungumza nuclear family, familia hiyo ya kwako wewe na mume wako na watoto wako. Sijakuletea ya mawifi na mashangazi na wadogo zako na kule ulikozaliwa. Yaani huko tuachane nako kabisa, manake huko tena ni uendawazimu mwingine. Huko ni uchizi. Yaani huko hatujafika huko. Huko mpaka umeitwa Freemason. Yaani huko hatujaenda. Lakini tuna matokeo ya msongo ambao hujadhibitiwa, tunazalisha madeni, na watu wengi wana madeni kwa sababu idea, new idea, mawazo mapya ya kiuchumi na namna ya kupambana na soko la kibiashara. Na biashara yoyote ni mawazo, yani lazima ufikiri. When you stop to think, you start dying. Unapoacha kufikiri, unaanza kufa. Biashara nyingi za watu zinakufa kwa sababu alipopata mtaji akaanzisha, hakujua ya kwamba ni lazima aendelee kufikiri juu ya hiyo biashara au kampuni au kitu ambacho anakifanya. Na pengine anashindwa kufikiri kwa sababu kichwa chake kimeblock, yani kimejaa, kina mambo mengi ambayo hawezi, hakuna nafasi humo ndani ya mawazo mapya. Kwa hiyo kwanza madeni, pili ni magonjwa. Magonjwa, nimesema magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo, magonjwa ya pressure, magonjwa ya sukari, magonjwa yasiyoambukiza. Haya magonjwa ni magonjwa yanayotokana na msongo mkubwa wa mawazo ambao haukuthibitiwa. Chanzo cha pressure, sukari ni msongo wa mawazo ambao haukuthibitiwa. Na haya magonjwa yasiyoambukiza ni mengi na ni burden kubwa, na sielewi kwa hakika, sijaangalia kwa haraka kujua ni bima ngapi ambazo zinaweza kubeba haya magonjwa ambayo hayakuwa ni magonjwa ya kuambukiza na burden yake. Juzi nilikuwa nasikia ripoti ya shirika bima ya afya wakisema wamelemewa na shirika limefika mahali kama linafilisika, lakini ni kwa sababu ya wakati mwingine burden ya magonjwa yasiyoambukiza, kwa sababu ya kliniki, dawa, kusafisha figo, kwenda hospitali kila wiki, labda dawa za sukari, kufanya hizo management za pressure na vitu kama hivyo. Kumbuke huyu mtu ameoa au ameolewa, amekutana na hizo stress za ujauzito na uzazi na watoto, amekutana na stress za kazi huko maofisini, na pengine amekosa mahali ambapo alipaswa kupata utulivu, na hapo kumekuwa fire kwenye marriage. Kwa sababu hiyo sasa kinachokuja kutokea, matokeo ya msongo usiodhibitiwa ni magonjwa. Kwa hiyo sasa kuna ambao wameshaondoka hapo, wamehamia kwenye dawa, na unapohamia kwenye dawa unaendelea na hayo matibabu ya dawa na dawa na dawa na dawa. Tunazo safari za kwenda India several time, wengine wameuza viwanja, NSSF pamoja na mifuko ya kijamii, lakini pia fedha za kustafia kama kiinua mgongo ambacho umelipwa karibu nusu na zaidi ya nusu, kama sio robo tatu, au kama kimeshaisha umeshapeleka hospitali. Kwa hiyo tunajigundua kwamba muda wetu tunapozungumza juu ya family economy, tunakuja kutumia fedha nyingi hapa mwishoni na vitu ambavyo tumeviweka kama asset, na wakati mwingine kuingia hata kwenye madeni na kutibu magonjwa ambayo tungeweza kuyazuia kama tungekuwa na marriage retreat night kwa miaka yote, tungeweza kuwa tumezuia kwa kiwango cha hali ya juu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ninataka niseme hivi leo, kwa sababu ya msongo wa mawazo, takwimu ni jambo la wazi ya kuwa msongo wa mawazo na Waswahili wanasema mwanaume amepigwa na kitu kizito kichwani. Simesikia hiyo habari? Kupigwa na kitu kizito kichwani.
Kulingana na msongo mkubwa wa mawazo usiodhibitiwa ulioko ndani ya brain ya mwanaume, wanaume wengi kabisa, wengi kwa asilimia kubwa, sio wote, lakini kwa asilimia kubwa, most of them wanakabiliwa na shida kubwa ya tatizo la nguvu za kiume. Na tuzungumze taratibu, ndio maana tuko hapa. Hii inatokana na brain. Nguvu za kiume za mwanaume hazipo kwenye kiungo cha kiume, hapana, zipo kwenye brain. Kama amerelax kwenye brain, na kama haoni kwamba ndani hapa nilipo ndio chanzo cha msongo wa mawazo, huyo mwanaume anaweza akawa fresh, akawa na uwezo mzuri kabisa wa kuweza kutunza ndoa yake. Lakini akawa na msongo mkubwa wa mawazo, na kwa bahati mbaya akagundua pia huyu niliye naye hapa ndio source ya huo msongo, hawezi kabisa kufanya chochote. Na kile kinachotokea, ili wanaume wasidharaulike, wanaenda kutumia Viagra na madawa mengine ya kujibustisha. Huku kunasababisha matatizo makubwa ya moyo, kwa sababu unalazimisha hiyo mishipa na moyo kupampu kuliko uwezo. Na mmesikia siku za hivi karibuni baadhi ya vibabu vya miaka 50, miaka 70, miaka 80, mmesikia sikia ameenda hotelini amefia kifuani kwa mwanamke. Simesikia sikia kwenye magazeti, sio? Ya, na vifo vingine vya ghafla tu, unasikia mwanaume amekufa ghafla. Lakini ni kwa sababu unajikuta ametumia dawa, moyo umepampu kuliko, na kile kitendo pia ni kitendo kinachotumia valvu za moyo. Kwa hiyo unajikuta kwamba huo moyo unapanuka kwa kiwango cha hali ya juu. Watu wenye tabia hizo za kutumia dawa za kiume za kujibustisha wanapata tatizo kubwa sana la moyo na valvu kufeli na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yote haya yanatokana na stress. Na ni kwa nini mpaka mwanaume afikie hapo? Ni kwa vile anajiona kwamba hawezi, alafu inakuwa pia mke wake anahitaji na yeye hawezi, na hawezi kwa sababu ya msongo wa mawazo. Nilikuwa mchungaji wa Kariakoo. Akaja rafiki yangu mmoja, mfanyabiashara pale Kariakoo. Akaniambia, mchungaji, wamekuja na mke wake. Very special case, wana miezi mitatu hawajawahi kabisa, yani huyo mwanaume affection. Kwa hiyo hawajawahi kuwa na tendo la ndoa. Na wamekuja ofisini, wao wameona wameshambuliwa na jini mahaba vibaya mno, wamerogwa. Mwanamke amekuja mpaka na house girl, anasema kuna siku house girl alianua nguo za mume wangu nilizokuwa nimeanika nje, boxer zake sijui alizisemea, anaenda mpaka kuna panya atakuwa ameondoka na boxer, hajaondoka panya na boxer. Kwa hiyo nikazungumza naye, nikawafanyia counseling, lakini katika kuzungumza akaniambia imetokea tu ghafla. Nikamtoa yule mwanamke nje, nikamwambia yule mwanamke, vipi? Akaniambia kuna matatizo makubwa mchungaji, hii ni balaa, mpaka nimekuja kwako na mke wangu, hii ni aibu na tumevumilia, ujue ni miezi mitatu imepita, migumu sana kwangu. Lakini nikazungumza naye, wao wana akili hizo za kurogwa rogwa, lakini nikamwambia hapana, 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 hujarogwa. Nikamuita tena yule mama, nikaketi. Sasa wao wananipeleka kwa usigeli na boxer imeondoka na panya, lakini mimi najua si boxer kuondoka na panya, there is something else. Nikawaambia naomba mniambie ndani ya miezi mitatu ni kitu gani kigumu ambacho mmekutana nacho economically and financially, ni nini? Kuna ugomvi wowote nyumbani? Hapana. Kupigana mjadundana? Okay. Ni kitu gani kimetokea? Ananiambia mchungaji, miezi 4 iliyopita mimi nifanya biashara, nachukua, ninaleta mizigo, nina maduka mengine yako Kongo na mengine yako Kigali. Ni watu wana hela, wana mradi, wana project inaenda bilioni 2, bilioni 3 mtaji wao wa kawaida wa kuzungusha hela hapa mjini. Na hapo mpaka amekuja hospitalini ameshaenda kwa madaktari na watu wengine, mpaka anakuja kanisani. Sasa akanambia nimeleta kontena zangu zimesizi hapo bandarini, huu ni mwezi wa 3. Nimeteseka hapo bandarini na TRA, yani mchungaji, nimejikuta nimepata hasara ya zaidi ya karibu milioni 500. Yani hapa nilipo nimechoka vibaya mno. Usiku silali, ninakunywa makahawa, usiku silali, mchana silali. Nikamwambia sasa ndio unasema boxer limeondoka na panya.
Nikamwambia tatizo ni hiyo shida mliyokutana nayo. Mngetakiwa kuja hapa tuombee makontena bandarini yatoke na biashara yako ifunguke, na kuna mengine alikuwa ameagiza China haijaja, na nyingine inaenda kwenye dead stock, amevurugwa vibaya mno. Alafu kuna project yake moja alikuwa anaiendesha, ameamua kuuza, ametafuta na mteja hajapata. Nikamwambia vitu hivi vyote ulivyobeba kwenye moyo wako, mwanaume akiwa amebeba kitu chochote kwenye brain yake, sahau hiyo habari. Kwa sababu mwanaume ameumbika kama mashine ya starter, anawashwa. Yani lazima ustart kitu fulani kiwake, kama akikuwaka nothing done, akiwezi kutokea. Kwa hiyo anahitaji kitu ambacho kitambustisha humo ndani, lakini kama brain yake imelemewa, nothing done. Tofauti na hapo, alikuwa na kesi pia mahakamani. Kwa hiyo ana kesi mahakamani, kwa hiyo nikaacha kuzungumza habari za boxer kuondoka na panya na house girl aliyeanua baada ya mvua kunyesha ghafla wakiwa Kariakoo. Sasa nikamwambia yule mama, ungetaka zibaki hapo nje. Lakini kile nataka kuzungumza hapa, nataka kusema nini? Tukamfanyia, nikaanza kufanya counseling more than 7 hours. Masaa 7 namfanyia counseling na nikamuombea. Ile wiki Mungu akajalia, alikuwa na kesi mahakamani imemsumbua muda mrefu, kuna ardhi yake ilikuwa imedhulumiwa. Mungu akamsaidia. Ile ardhi ilikuwa iko mahali pazuri kwa Masaki zaidi ya karibu bilioni 3. Mungu akasaidia, ile kesi akashinda. Kwa hiyo kitu tusema moja,